Yes, bana, kuelekea siku ya wapendanao duniani tarehe 14, lakini pia ni mwezi huu wa pili, kumekuwa na matukio mengi sana. Kama nakumbuka mwaka jana siku ya wapendanao Zamaradi Mtetema alitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ile ilikuwa ni mara baada ya yeye kumweka mume wake kwenye bango. Ilitrendi sana, vyombo vya habari kutoka nchi mbalimbali ziliongelea sakata mchongo ule kwa sababu ilikuwa ni ishu kubwa, lakini pia ilikuwa ni ishu ambayo haijawahi kufanyika na mtu yoyote. Zamaradi aliweza kufanya, au sio? Lakini mara baada ya pale matukio ya kwenye mabango yakawa mengi sana, kila mtu akawa anamweka mpenzi wake kwenye bango. Lakini pia tukaona Harmonize naye alifanya hivyo kwa kumweka kwenye bango aliyekuwa mpenzi wake Kajala, kipindi ambacho alikuwa anamkimbizia, kipindi ambacho alikuwa anamuomba msamaha, alimweka kwenye bango pale Kinondoni kwa ajili tu ya kumwomba msamaha na vitu kama hivyo, lakini pia alimnunulia na renji kwa ajili tu ya kurudisha penzi lake. Haijakaa vizuri baadaye ikawa ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Kajala Paula, naye haikupoa haikuboa, naye akamweka kwenye bango Mnazi Mmoja kwa ajili tu ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Maneno yalikuwa mengi sana, kama wengine walisema kuwa Zamaradi amewafungulia njia, wengine wakawa wanasema wamekosa idea, kwa nini waige kile ambacho alikifanya mtu mwingine. Sasa mwezi huu wa pili comment ni nyingi sana, lakini pia meme zimekuwa nyingi sana. Watu wanasema kuwa sasa tunamsubiria jemedari Zamaradi, yeye atafanya nini? Hatujakaa vizuri, hajafika hata hiyo tarehe 14 ya Valentine's. Harmonize yeye ameweka bango hapa Mnazi Mmoja, lakini pia ameweka Kinondoni bango kubwa sana ambalo limeandikwa kama ambavyo unaweza kutazama "Single Again", na akiwa beach kwenye maji fulani hivi. Sasa watu wamejiuliza maswali mengi sana, comment zimekuwa nyingi sana, kwa nini ameamua kuweka bango hili la "Single Again". Nakumbuka kuna comment moja ya Rushaina, huyu alikuwa ni mke wa Manara, yeye alienda akacomment akaandika kuwa kwa hiyo anajiuza. Just like unajua ni biashara, huwezi uka complain, huwezi ukasema sana, na kama ambavyo pia tunajua Harmonize ni mfanyabiashara wa muziki, you never know, hii "Single Again" inaweza kaa ni nyimbo, lakini pia labda anajaribu kuji brand labda na nini aweze kupata mtoto fulani hivi mzuri. Ni hatua nyingine. Mimi ningependa nisikie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya, kuweka bango ambalo linajieleza kama ambavyo unaweza kutazama hapo, "Single Again", yani yuko single kwa mara nyingine tena, kwa sababu ameachana na yule ambaye alikuwa anapendana naye. Na of course tuliona mahusiano yake na Kajala alikuwa ni mahusiano yenye ups and down nyingi sana, kuachana, wamerudiana, na this time around imekuwa mazima, yani wameachana mazima mazima na nini la, lakini pia tuliona jinsi ambavyo Harmonize alitumia nguvu kubwa kwenye kumrudisha Kajala kipindi ambacho wanatoka, alimnunulia renji mbili ambazo renji hizo amebaki nazo mwenyewe, wameachana, au sio? Lakini pia alimweka kwenye bango pale Kinondoni kwa ajili tu ya kumwomba msamaha. This time around hii ni kuelekea siku ya wapendanao duniani. Yeye Harmonize ameweka bango lake mapema sana hapa Mnazi Mmoja, lakini pia Kinondoni, na kusema yupo single tena, single again. Wewe umeamua kufanya nini kwa kuelekea siku ya wapendanao? Uko single tena kama Harmonize eh? Lakini pia hiki ambacho yeye amekifanya ni sawa eh? Nataka nione komenti zako hapo chini nisome nizipitie kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya kuweka bango lake mapema kabisa na kusema yupo single. Bango lipo hapa Mnazi Mmoja. Watu ni wengi sana ambao wanapita hapa wanaliangalia, lakini pia pale Kinondoni kama ambavyo unajua ni center pale, watu ambao wanaenda posta wanaenda wapi lazima walione, lakini pia hapa Mnazi Mmoja watu ambao wanapita kwenye magari lazima ukipita hapa ulione lina display kwenye hii billboard. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana vile ambavyo yeye anafikiria kwenye mind yake nini afanye, kwa sababu unajua kuweka bango kama hili sehemu kama Mnazi Mmoja au Kinondoni ni pesa nyingi sana. Na nakumbuka kwenye ile bango ambalo alimweka Kajala kwa ajili ya kumwomba msamaha, alisema ametumia milioni 10. Yes, kama sikosei sana, nakumbuka alisema alitumia milioni 10 kwenye lile bango moja. Sasa safari hii ameweka mabango mawili, moja likiwa Kinondoni, lakini lingine likiwa hapa Mnazi Mmoja. Hili sio bango, ni billboard ambayo ina display, kuna matangazo mbalimbali, lakini moja ya kitu ambacho kina display ni picha yake ambayo inasema yuko single tena eh? Hivi kwa wale wenzangu wa Uswahilini au kuna zile comment najua hapo chini tutakuwa zinasoma ana hela za kuchezea huyu. Hizi hela si bora angefanya vitu vingine vya maana. Nadhani hizo comments lazima ziwepo. Unadhani ni sawa au unadhani ni pesa alizonazo ndo zinamsumbua?
Okay, mimi nadhani ni biashara. Hiki ambacho anakifanya ni biashara kwa sababu msanii haipaswi kupita siku bila ya wewe kuzungumziwa na mtu yoyote. Yaani kama msanii yoyote, uwe mkubwa, uwe mdogo, lazima umake kitu ambacho kitakufanya watu watakuzungumzia. Nadhani hiki ambacho Harmo anakifanya ni biashara kubwa sana. Lazima azungumziwe, lazima umtaje kwenye kitu chochote kile. Nadhani hii ni moja ya plani ambayo Harmonize anafanya. Lakini pia kuna mtu mmoja aliniambia kuwa kitu ambacho Harmonize anakifanya ni kitu ambacho amejifunza kutoka kwa bosi wake Diamond, aliyekuwa bosi wake actual Diamond, kwa sababu Diamond ni mmoja wa watu ambao amekuwa akifanya matukio kwa ajili tu ya kuzungumziwa kila siku ambayo inaitwa leo. So hiki ambacho anakifanya Harmonize ni kitu ambacho amekikopi kwa bosi wake. Lazima uwe na plani ambazo zitakufanya kila siku Watanzania wakuzungumzie, kila siku Watanzania waone picha zako, kila siku Watanzania waone kazi ambayo unaifanya, kwa sababu muziki, unajua kuna hauwezi ukatoa muziki kila siku, lazima utatoa muziki baada ya muda fulani, utasikilizia baada ya muda fulani, utasikilizia nini ambacho mashabiki wana kiplani. Mimi na wasiwasi pia tukiachana na kuwa tupo kwenye mwezi wa wapendanao na hiki ambacho amekipost kuwa yuko single tena, naamini hii itakuwa ni nyimbo pia atakuwa na kwa sababu tupo kwenye mwezi wa mahusiano, lakini pia hii inahusiana na ngoma mpya. Yaani ninaamini hivyo kuwa Harmonize ameona tupo kwenye mwezi wa wapendanao, kwa nini nisitumie opportunity hii kutoa ngoma yangu labda ambayo inaitwa Single Again, lakini hii Single Again kwa kuwa tupo kwenye mwezi wa wapendanao itasimama kuwa nipo single. Lakini pia kama unakumbuka wiki kadhaa nyuma Harmonize alionekana, kuna video, kuna mbea mmoja alikuwa juu ya gorofa akamshuti Harmonize akiwa anashuka kwenye gari. Actually alikuwa amesimama mbele ya gari, alafu kuna mwanamke mrembo mdada hivi alikuwa anashuka naye kwenye gari kama alikuwa anaingia hotelini hivi, lakini baadaye Harmonize akaja akaongelea ile kuwa jamani, sio kila mwanamke ambaye mnaniona naye ni mpenzi wangu, wengine ni mashabiki tu na vitu kama hivyo. Lakini pia akafika mbali zaidi akawa anajaribu kama kutusi mahusiano kwa sababu ya yale ambayo aliyapitia labda yalimuumiza na vitu kama hivyo. So Harmonize yuko single kwa jinsi ambavyo yeye anasema, lakini pia anasema hayuko tayari kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Apart from that, jana usiku pia aliposti post yake Insta story ikionyesha video ya mwanadada ambaye amechora sura yake kwenye sura ya Harmonize kwenye paja, akamshukuru sana yule dada, lakini pia kidesign kama akaonyesha ni wanawake ndo wanamtafuta sana huko kwenye DM, wanamtongoza na nini ili wawe kwenye mahusiano naye. Lakini pia Harmonize amekuwa akionyesha fedha zake na nini. Juzi aliposti ka video kwenye Insta story akiwa ameweka maburungutu ya pesa na nini, anasema single ni up and get rich na vitu kama hivyo, yani kwamba anafurahia kuwa single, lakini pia anapata pesa nyingi, anatengeneza pesa nyingi kwa sababu ya kile ambacho anakipata. So wanawake, msitamani pesa zake, fanyeni kazi. Kwa sasa hivi yeye hayuko kwenye mahusiano na hataki kuwa kwenye mahusiano, anapambania pesa na vitu kama hivyo. Bango kama ambavyo unaweza kulitazama muda huu hapa Mnazi Mmoja, lakini pia lingine lipo Kinondoni. Harmonize amejiweka pale single again na kikaptula fulani. Hiki kikaptula bwana ambacho amekivaa Harmonize, ukikiangalia vizuri kina mpasuo ndugu yangu. Kwa hiyo Harmonize picha nadhani alipiga akiwa Zanzibar kipindi ambacho anashuti video yake kama sijakosea sana. Na kama unakumbuka pia kwenye nyimbo yake ya Wote, wengi tulidhani kuwa kabla ya nyimbo kutoka, wengi tulidhani kuwa Harmonize anatoka na Feza Kessy, lakini pia tuliona post ambazo Feza Kessy alikuwa akizipost kupitia Instagram kuwa yeye ni anajiita sasa Feza Konde. So wengi tukawa tunajua kuwa wana date na vitu kama hivyo. Ikaja ikapotelea, tukamwona Feza Kessy yuko na Rayvanny, tukasema okay, sawa, kumbe haikuwa mahusiano na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliona kabla ya hapo tuliona Rushaynah naye alikuwa kwa Harmonize, watu tukaanza kuwashumu okay, Harmonize sasa hivi amedondokea kwa Rushaynah au ni aje? Yes, vitu ni vingi sana ambavyo Harmonize amekuwa akifanya na mimi naamini anafanya hivi kwa ajili ya kumaintain jina lake, kumaintain kazi yake, kwa sababu kama ambavyo nilisema hapo awali kuwa msanii lazima ufanye kitu chochote ambacho kitakuwa kinakufanya uongelewe kila siku, whether kiwe kizuri au kibaya, whether umetumia pesa nyingi sana au haujatumia pesa, lazima uongelewe. Kama ambavyo unaweza kutazama hilo bango hapo, Harmonize kavaa kipensi fulani hivi, lakini pia bichi fulani, bango limeandikwa single again. Hapa ni Mnazi Mmoja. Mtu ambaye anafanya unaona ile bango kwa uzuri kabisa ni Danson K. Mimi nataka nione comment zenu hapo chini kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya. Kama unadhani pia kama angekuwa kwenye mahusiano na mwanadada yote kwa sasa hivi na angemweka bango Okay, na kwa wale ambao naamini kuna watu wengi pia wanasubiria waone Februari hii mwezi huu wa wapendanao Valentine's Day, Zamaradi atafanya nini? Kwa sababu last year aliwafungulia watu injili swala la mabango. Je, kwa this year atafanya nini? Watu wanamsikilizia bwana Jemedari Zamaradi, lakini pia wameona kwa Harmonize ameshaanzisha Februari hii, yeye kaweka bango lake kubwa sana na kuambia ye yupo single na hayupo kwenye mahusiano. Wewe mwenzangu utafanya nini? Kwa sababu mimi nitachukua tu nitaenda stationery pale nitaandika nipo single, nitaenda nipo nipo, au sio? Bana, mimi naitwa Nicky Tozi. Kitu ambacho unataka kufanya ni kunifollow tu kupitia Instagram, ukiandika jirani pale kwenye Instagram au ukiandika Nicky Tozi unakuja unanifollow, unatisha zaidi. Hapa tupo Mnazi Mmoja kama ambavyo unaweza kutazama watu ni wengi sana, magari ni mengi sana. Kwa kila mtu ambaye anapita hapa lazima alitazame hili bango la Mnazi Mmoja. Bana, kama ambavyo unaweza kutazama pia, unajua kama nilivyokuambia hapo awali, si mara ya kwanza na kipindi ambacho bango la Paula linawekwa hapa Mnazi Mmoja, watu walizani kuwa Kajala ndo kaweka. Mimi naamini wazo lilikuwa ni la Harmonize as you can see. So tupo hapa Mnazi Mmoja, kitu ambacho tunafanya na ni kutufollow, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.